Msichana wa kijijini alikuja mjini kutafuta kazi. Alipomwona mkurugenzi mtendaji akimdhulumu msichana mdogo, akamkosea kwa muuza watu. Alichukua pipa la takataka lililokuwa karibu bila kusita, na kwa kumshangaza alimpiga kichwani. Kwenye msukosuko, alimshika mkono yule msichana mdogo na kukimbia. Akiwa na hasira, mkurugenzi mtendaji aliamuru mara moja mtu wake amkamate. Bila kujua kosa lake, msichana wa kijijini hakugundua kwamba yule mwanamume alikuwa ndiye kaka wa yule msichana mdogo. Wakati tu alipochoka na kushindwa kukimbia zaidi, ndipo msichana wa kijijini aliuliza mahali yule msichana mdogo anaishi, akijitolea kumpeleka nyumbani. Lakini mdogo wa mkurugenzi mtendaji alishawishika kuwa msichana huyo alikuwa mwenye moyo mwema, akaamua hapo hapo kumfanya kuwa shiva mkwe wake. Maana yake kaka yake alikuwa karibu miaka 30 na bado hajaoa, jambo lililowasumbua familia. Hata hivyo, msichana wa kijijini alikuja mjini kufanya kazi kwa bidii na kupata pesa, hivyo alikataa kwa adabu. Bado alimpa yule msichana mdogo namba yake ya simu akisema, kama wauzaji watu wakikusumbua tena nipigie. Hakuwa ametoka tu, ndipo mkurugenzi mtendaji aliwasili. Mdogo wake alimkabidhi kwa hamu karatasi iliyo na namba ya msichana. Bila ya kupinga matakwa ya mdogo wake, mkurugenzi mtendaji alikubali kwa kusita kujifanya mfanyakazi wa kawaida na kukutana na msichana kwa ajili ya uchumba. Baadaye mdogo wake alimpigia simu msichana wa kijijini akidai kwamba yule muuza watu amerudi. Mkurugenzi mtendaji alidharau, akiwa na hakika kwamba wema wa msichana ulikuwa wa kujifanya tu, hangerudi kamwe. Hata hivyo, muda mfupi baadaye msichana aliingia kwa nguvu mlangoni akiwa ameshika pipa la takataka akikimbia moja kwa moja